Kesi mfano ndo hii hapa. Mwanadada yetu anataka kusoma sheria. Sheria anaweza kuipata hapa tu University of Dar es Salaam vizuri tu, lakini kwa mapenzi yake anataka kwenda Malaysia. Mimi nataka kusoma uandishi wa habari, journalism, na naambiwa ni sehemu nzuri ya kusoma journalism ni Uingereza. Kwa hivyo sasa hatujafika wote kote kule, hajafika Malaysia, sijafika Uingereza. Unaweza kutusaidia vipi? Kwanza tuanze na jina lako.
Kwa jina naitwa Jacqueline Robert Mbise. Kwa suala la kupata kozi husika na nchi unayopenda kwenda kusoma, kwanza tuna consider mambo yafuatayo. Kile unachotaka kwenda kusoma, je, kinatolewa wapi kwa ufasaha zaidi? Kwa hiyo tukishajua unataka kwenda kusoma for instance law, sheria, tunajua mama wa sheria ni nchi kama Uingereza. Lakini kwa nini dada amesema anataka kwenda Malaysia? Ni kwa sababu Malaysia pia kuna vyuo ambavyo vinafanya kazi chini ya accreditation ya vyuo vya Uingereza. Kwa hiyo vinakuwa vimefanya centralization zake zingine kwa Malaysia. Kwa hiyo bado hataenda kule, atapata elimu sawasawa na ile ambayo angepata Uingereza, ambayo ni mama ya sheria. So bure dada amependekeza basi aende kufanya sheria nchi kama Uingereza. Lakini kwa we mwenzangu umesema pia unataka kwenda kusoma mass communication. Mass communication tunasema kwa dunia sasa hivi inavyokwenda, tunahitaji wanafunzi wafundishwe kwa teknolojia ya hali ya juu, kwa sababu tunataka nchi tunasema tunataka mwanafunzi aweze kuwa na utaalam zaidi na facilities. Je, tuna nchi gani sasa ataenda kufanya hiyo mass communication, lakini pia apate kufanya practice kwenye utaalam wa vifaa ambavyo vinakuwa ni vya kisasa zaidi. Sio bure tunakushauri uende nchi kama Uingereza, kwa sababu tunasema wana advanced technology.
Okay. Kwa hivyo sasa, je, kati ya malipo Malaysia na Uingereza kwa yule ambaye anasoma sheria itakuwa ndio ya chini au ya zaidi? Na ushafanya comparison?
Yeah.
Wapi ndio itakuwa bei nafuu kwako?
Malaysia.
Malaysia. Na wewe ndio hivyo inavyokuwa?
Ndiyo, kwa sababu tunasema lifestyle inaweza ikafanya gharama zikawa juu ama chini, kwa sababu Uingereza ni western country, gharama zake kidogo zinakuwa juu, lakini pia na currency wanaotumia iko juu, kwa sababu wanatumia sterling pound, lakini kwa Malaysia wanatumia hela ya RMB ambayo tunasema itakuwa gharama zake zitafanya iwe chini.
Na kule kuna Watanzania wengi ambao wanasoma Malaysia?
Watanzania wapo ambao wanakwenda kusoma Malaysia. Yes.
Na watu wakisema ni kwa jumla ni nchi ya Malaysia kwenye masuala ya masomo, watu wanaisema vipi? Kwa wewe ambao ndio unafanya administration hapa na unafanya admissions hapa, wanasema vipi kuhusu Malaysia?
Kwa Malaysia wanapata elimu ambayo ni bora, lakini pia wanapata kufanya education chini ya vyuo ambavyo vinatambulika na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Tunasema pia wanapata elimu ambayo inatolewa kwa ufasaha zaidi.
Na zile vitu unaopata kule yanaweza kutumika hapa na atumike kabisa, yani kikamilifu bila kusema una cheti feki?
Yes, kwa sababu kabla mwanafunzi hatujamrecruit kwenda chuo husika, basi tunafanya screening ya vyeti vyake. Tunahakikisha ana minimum pass za kuweza kumwezesha yeye kuenroll kwenye ile kozi anayotaka, ambavyo pia tunapitisha Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania ili wao waweze kututhibitishia, je, vyeti mwanafunzi aliotupa ni kweli ni genuine, lakini pia chuo anachokwenda wao wanathibitisha kwa mwanafunzi kama kinatambulika, na ataporudi nchini basi atakuwa accredited.
Okay. Asante, tunatakia kila la heri Faustina, uende Malaysia. Je, ukikosa Malaysia kwa mfano, wapi kwingine umekaa ukafikiria? Najua hata hutaki kusikia.
At least India.
At least India. Asante sana, kila la heri. Ni mmojawapo wa mfano ambao ndo tunauzungumza sasa hivi kupitia hapa Global Education.